Jameni, kuna pahali utapata breakthrough. Na tulianza hii lesson asubuhi, tukasoma lesson 1, healing of the soul. Ya pili, breakthrough of healing part 1. Sasa tuko breakthrough of healing part 2. Na sasa tunaongea kuhusu njia za kuponywa. Kwa hivyo kama una kalamu, una Bible, ninaamini wewe ulikuja ibada kama unaandika. Ukiniangalia tu hivi naamini ni mchezo uko naye wewe. Si Bible iliandikwa? Si walionena waliandika? Tabia ya Mungu ni kuweka record ya kile Mungu ananena. Praise the Lord. Ukiniuliza kile Mungu ameongea tangu asubuhi, nimeandika mzuri na nitaenda sana kurudia. Bwana atanijalia. Tukisema njia za kuponywa means, the word means by which something is done or obtained. Tukisema means of healing, means of healing, twasema it is by which something is done or obtained. So tunaposema means of healing, tunataka kugundua uponyaji unafanywaje, ndio kuwe na uponyaji, what is done, na pia ndio shika uponyaji ni nini kinafanywa. Now hebu kwanza tuone njia zile Yesu alitumia mwenyewe. Njia moja Yesu alitumia in healing ni kuguza mtu na mkono wake. Physical touch. Physical touch. Physical touch. Hallelujah. Kristo angeenda anasema receive your healing. Kuwekelea mkono. Physical touch. Na kuna maana kubwa katika kuwekelea mkono. It has a lot of meaning. Hebu kwanza tuone neno kitabu cha Luka, Luka 1:41. Luke 1:41. Inasema hivi, Luka 1 aya ya 41. Now, I hope. Now, hebu kwanza tusome 6, the same book, 6 verse 19. Let me first of all read 6 verse 19. 6 verse 19. Inasema, and the whole multitude sought to touch him, for power went out from him and healed them all. Ukiangalia hiyo 6:19 inasema jambo la ajabu. 19, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. The Lord bless you. Amen. Jesus katika huduma yake ya ajabu, mara nyingi Mwokozi, mara nyingi watu waling'ang'ania sana sana kuguza vazi lake. Na unaona kwamba this time watu walijua tu kwa imani the power of touch. Akiguza vazi lake hivi, nguvu zingemtoka, zinaingia mtu. Kama mtu ni kiwete anaponywa, kama mtu ana pepo inatoka. Jesus used touch. Semeni touch, physical touch. Na kuna wakati Kristo angenyosha mkono. Kitabu cha Mark ukiangalia chapter 1, verse 9, verse 40. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, Akamsihi kwa kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamguza. That is Mark chapter 1 verse 41. This time, praise the name of the Lord. Haya, angalia, Kristo aliponya through touch kwa njia mbili. Hallelujah! Watu wangemgusa, nguvu inamtoka, au yeye mwenyewe angekuja kwako akuguze na upone. That's one method. Na wapendwa, I think it can work even through us. Mnakumbuka katika mji wa Jerusalem, Acts chapter 5 verse 15. Mnakumbuka watu kama kina Peter, unakuta watu hata wakati wa Peter the touch was so much kwamba Mungu alipenda kuponya sana, watu walihitaji tu kukanyanga kivuli cha Peter and they'll get healed. Now another way that Jesus aliponya, it is spoken word, spoken. Jesus could just speak. Kuna wakati Yesu mwenyewe angenena tu neno la uponyaji aseme receive your healing, na ukombozi ungetoka. Ukiangalia Luka 8 utaona kuanzia aya ya 7 mpaka 13 utaona kitu kimoja kuhusu Kristo mwenyewe akiachilia neno la Bwana linaponya. Now, I hope uko na uwezo wa kusoma. We may not read the whole of it. Kristo ananena, nasema anatuma neno tu linatenda jambo. And today there is a way you can just speak. Mara nyingi nimejipata kwa simu, hasa hii mambo ya TV. Mtu akwambia sasa mtoto mgonjwa, ako hapa, I want to speak a word. I want to speak a word. I want to speak a word. Nasema ako hapa, naamuru apone. Spoken word na anapona. Sio lazima niende. Kwa hiyo Bishop, niko Thika, nataka kuona nini baya? Mama yangu hapa ni mgonjwa sana. Anambia ako hapa, weka simu loud. Nasema ninatuma neno la uponyaji apone. Next time nasikia simu, Bishop, you just spoke a word. Just spoke a word. Na ikawa kwamba mama yangu aliponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. So mara nyingi uponyaji wa Kristo ungepatikana through spoken word. It's very important watu kujua hivyo. Now, ukienda Mathayo 8, Mathayo 8, Matthew chapter 8, Matthew chapter 8 verse 7. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. So then nilikuwa nimesema Luke is Matthew 8 aya ya 7 mpaka 13. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dalii yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Amen. Hallelujah. Verse 10, Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa kama hii kwa yoyote katika Israeli. Nami nawaambieni. Akasema, verse 13, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Jesus. Kristo alikuwa amesemaje? Nitakuja kwako ni mponye. Jamaa akasemaje? You don't have to come.
Speak a word and my servant will be healed. It worked. Alimwambia it's okay. Unaamini naweza ongea neno tu lifike? Enda. Mtumishi wako amepona. Amen. Kitu kingine Yesu aliponya naye, he is rebuking sickness. Kulaani ugonjwa. Kulaani nini? Magonjwa. Now, nataka tuangalie neno. Now, Luke chapter 4 verse 39. 4 verse 39. Tunamuona Yesu akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Haleluya! Kuna wakati Yesu angepata mtu akiwa mgonjwa. This time si neno tu anaongea. Nataka muelewe, kuna kukemea na kuna kunenea. Kuna magonjwa Yesu akisema hivi, ako wapi? Amepona. Na kuna magonjwa Yesu akisema, I rebuke this sickness. Now, I don't know why, lakini tutaona baadaye. Some sicknesses Jesus used to rebuke. Others, he just spoke a word. Others, aliwekelea mikono. Others, alisimama tu watu waguze vazi lake. May God be praised. We need to discover this Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. It can work. Now, Kristo ananena because ukiangalia katika, I think katika Proverbs 18 verse 21, Bible inaongea kuhusu the power of spoken word katika wateule. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. I want to say this. Salimieni. I want to, hebu tuongee na nyinyi kidogo. Kama ningeweza, I can change your mouth to be healing mouth. Nimwambie siri moja. Sasa niangalie. No, try it, try it. Kuna wakati mtu huamua mdomo wako uchunge, na mdomo wako usitumike ovyo ovyo, na mdomo wako uongee tu yale ya kweli na yale Mungu amekuambia. Narudia tena, kuna wakati unauda a consciousness ya kwamba sitaongea neno la mzaha, na sitaongea kile sijui, na sitaongea mambo machafu. Nataka mdomo wangu uwe special for God. Do you know within 2 days, try it, try it, within 2 days utajipata unanenea mtu neno, Mungu anaitimiza. Nikutumia kama experiment. Githaiga. Kama hamjui hii kitu inaitwa power of tongue tumepewa, lakini watu wengi hawaijui. I don't know utafanyaje. Unaona hii mambo ya msaha msaha, unajua kuna kitu kimeanza kuniletea issue. Tukiongea na mtu nisikia naongea, I don't know what will happen. Anaongea hata wakati kwa mkutano, kuna mambo mahali nimefika, Roho wa Bwana ameniambia hapo sijibu, hapo siongee. Na nikijaribu kuongea nasikia kabisa napewa warning ambao karibu tu ni withdraw niende. Mungu akianza kukutumia kwa healing, kuna God can use you kwa healing through spoken word. Through spoken, for your tongue has power. Hallelujah. Hallelujah. Now, hiyo power ukitaka kuijua, dedicate your tongue to it. Useme tu hata mkiwa na mke wako, mume wako, watoto, sokoni, kanisani, sitaki mchezo na ulimi wangu. Utagundua number one, Kristo alisemaje? Mtu huchafuka sana na yale mambo inatoka wapi? Kama Nitachunga ulimi nisichafuke. God, you change my tongue to have power of life. Na utapata tu, praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mjui, do you know why unakuta umefunga, umeomba na hauponyi? In most cases, nguvu ya watu hupotea kwa ulimi. Hiyo ndio a lot of power of healing, power of gift, power of prophecy ambayo Mungu ametupa hupotea katika ulimi. That's why mnaona manabii wengi ambao Mungu anawatumia kwa healing na nini, sometimes Mungu angetaka kuwa withdraw kwa watu. Unakuta tu Mungu angetaka tu usiingizwe kwa maneno, usiingizwe. Usiingizwe. Na it's very important. God bless you. Hiyo umeshika? Yes, you can heal. Haya, unajipata ulimi wako Mungu ameuchagua kunena kitu. Kunena tu. Unajua kuna mama amezaa watoto, is it 3? Aniambia Bishop, mimi nilipata hapa nikiombea watoto wake. Kaambia, we, kwani ulipata watoto? Akaambia, we hujui, tulikutana pale kwa stairs ukienda pre-wedding. Nami nimetoka. Mimi nikamwambia hata mimi hata siko na, nikamwambia mama, pale ulizaa watoto? Bishop, sijazaa. Nikamwambia kama Yehova ishivyo wiki hii upate mimba. Na nikaenda pre-wedding. Aniambia wiki hiyo, na ameolewa. Wiki hiyo alipata mimba, akazaa wa kwanza na wa tatu. Ameenda speed. Kile sasa kimezuia tu ni vile dunia imejaa. Haya, nataka msikie. Mimi sikuwa naomba. Nisikia tu kunenea hiyo tumbo yako hiyo na nikaenda. Na nikasahau. Hata sikumbuki. There is a way your tongue can heal. Mungu atamani tu nyumba fulani inenewe neno. Useme habari yako. Hey, nani shida? Mtoto wangu ameharibika. Nasema aokoke. Anarudi akiwa ameokoka. Lakini kama huna hiyo consciousness, wewe ni mtu wa story kwa simu, hey, kanake ni mogorokie, hey, hapana. You cannot. Njia ingine ya kuwa na power of tongue, are we together? Ni ku make sure moyo wako uko pure. Kwa maana kuna watu hawaongei lakini wanaongea. Kule da? Make sure your heart is pure. Njia ingine ambayo Yesu aliponya, nimesema he rebuked sickness, kwa maana katika usemi kuna nguvu. Kuna mmoja Yesu alitumia, lakini hii sidhani utaitumia, inaitwa spittle. Kristo kuna wakati alitemea mate, alitumia mate. Haya, mara ngapi hivi? Ila mnakumbuka? Ehe. Haya, tukienda katika John chapter 9, John chapter 9, John 9, fungua hapo tafadhali. John chapter 9. Tunaona kuna jamaa alikuwa haoni. Haoni. Jesus, he spat on the ground, made clay with saliva. Twasoma John 9 verse 6. And he anointed the eyes of the blind man with clay. Hii clay ameunda na mate. Aliongozwa, wewe usifanye hivyo. Aliongozwa hivyo. Lakini I know healing ya mate, it can happen to a very advanced level of anointing. Sio kawaida. Ni special orders. Lakini si kitu. Siona kama kuwekelea mikono aliwekelea mara nyingi. Kama kurebuke, lakini mate ni mara mbili peke yake. Kwa hivyo ni kitu kama kitatumika ni occasionally on a very high order. Very high order of ecclesiastical leadership. Lakini sasa utaona Ukiangalia tena katika Mark chapter 8, wakati Yesu alienda Bethsaida, kuna jamaa alikuwa kipofu, Kristo akamuita kando. Now huyu sasa Kristo hakutengeneza tope. Just check your Bible, Mark chapter 8, Mark chapter 8 verse 22. Inasema, I hope you are there. Mark 8:22. Biblia inasema hivi, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amuguze. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho. Sasa hii sasa si saliva, ametengeneza udongo ampake. This time ni direct, and he had spit on his eyes. Akamtemea mate kwa macho, alafu akamwekelea mikono. Akamuuliza, unaona nini? Akasema, ninaona watu wakitembea kama nini? Miti. Mara ya pili hakumtemea mate, alimwekea tu mikono. Jamaa, Bible inasemaje? Akawa mzima, akaona sana na akaona kila kitu wazi wazi. Kuna wakati Yesu haya kutumia tope alitumia once na saliva. Kuspit mate kwa macho ya mtu alitumia once. This is a special occasion ambao Yesu anajua, but iko kwa Biblia. Kuna wakati Yesu aliponya kwa njia ingine, faith of the sick. Faith of the sick. Mwenye ameponywa imani yake imemponya mwenye amekuja kuponywa. Yesu hakusema now, na ukiangalia hizi scriptures mahali Yesu alisoma aliponya mtu kwa imani ya mwenye ugonjwa, Yesu hakusema amemponya, alisema imani yako imekuponya. Watu ambao ukiangalia kwa Biblia sana sana si Yesu aliwaendea, na Yesu hata hakuwa amepanga mambo yao, ni watu kwa imani yao waliingilia na wakajiudia imani. Jamaa amejiudia imani hata kama Yesu hakuwa anaenda kwake. Amejiudia imani, akajiudia method, akaleta akasubua Yesu. Pale akamwambia, wewe leo ni imani yako imekuponya, mimi sikuwa nakuja kwako. Kwa mfano, hebu tuangalie two incidences. Ukiangalia Mark 5 verse 34, nani aliponywa hapo? Mama aliyetokwa na damu. Yesu alikuwa akienda wapi? Kwa mkuu wa synagogue. Si ni kweli? Mkuu wa synagogue. Yesu hakuwa anaenda kwa mama. Lakini mama alisikia Jesus is passing by. Na mama akaamua, si kuhubiriwa, sio kualikwa, sio hata kuambiwa, akaunda imani. Na imani hiyo akaita jina na akaitabilia. Akasema nikigusa tu vazi lake nitapona. Hata si kuambiwa apone, ni yeye mwenyewe anajua akigusa atapona. Kristo alikuwa na shughuli hata anakula. Mwenye anasema nikigusa nitapona, nguvu ikamtoka Yesu. And then Christ akasema sasa, nani amenigusa? Kwa sababu gani? Nimesikia kuna nguvu imenitoka. Mama akasema it's I. Sasa mwambiaje? Mama, pona na msiba huo usikurudie tena. Imani yako wewe imekuponya. Amen. You can raise your faith and cause your healing from Jesus Christ. Nani mwingine alikuwa nayo alifanya hivyo? Aha. Ukiangalia Luka 8 aya ya 42. Leo mtaona, so, leo I want to read scripture so much. Luke 8, 18 verse 42. 18 verse 42. Tunaona kitu hapo. Wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, Wewe kuona imani yako imekuponya. Huu ni nani? Bartimaeus. Praise the Lord. I pray, friends, God can heal you. Kwa maana ndani yako kwa kumjua yeye na kujua vile alivyo na upendo wake, umevuruta imani yako kasema, I know he is healing me. I know he is a healer. Na Bwana akuponye because of your faith. Katika these two incidents, alisemaje? Your faith has made you well. Amen. Kuna wakati Yesu aliponya through the faith of others. Wewe mgonjwa hata una shughuli. Sio wakati wote Yesu ataponya sababu ya imani yako. Waweza kuwa hata Mama Shiko, waweza kuwa hata hujisikii na uponye through our faith. Kwa tu imani yetu ikuponye. Waweza kuwa, hallelujah, you can be healed through the faith of others. Kwa mfano, mnakumbuka Mark chapter 2 verse 5, jamaa aliyeletwa kama amebebwa na godoro, you know the story? Bible inasemaje? Inasema hivi. Wakaja, verse 3, wakaja watu, Marko 2 aya 3, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dalii pale alipokuwapo. Wakisha kuivunja, wakaliteremsha godoro aliyelalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa. Na pale chini asemaje? Verse 9, ondoka, jitwike godoro lako na uende. We, hii ni imani ya mwenye kupooza au ni imani ya mwenye kumbeba? Check your neighbor kama narara. Muulize, usiku ulikuwa wapi wewe? Kwa maana usiku ulilala. They are funny people. Usiku alilala na hapa analala. Na watu wa ibada ya ine, Bwana awape neema hii na awape nguvu. Amen. Haya. Sometimes people wanakuwa na issue. You know, mahubiri yetu sisi hatuna madoido. We don't say, hey, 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 hatuna hiyo sasa. Hii ni kanisa. Sasa kama wamezoea tu story twingi na nini, hatuna hiyo. What we have in this church is the word. Kwa hivyo tunataka kuona ukiandika. Toa mikono njera kama iko jera, kama mzuri, pokea neno. Amen. Na ubarikiwe katika jina la Yesu. Imani ya wengine, mwenye kubebwa na godoro. Wakati Yesu alisema, wewe, alisema, your sins are forgiven. The Bible says, when he saw their faith. Faith of who? Others. Mtoto wako aweza ponywa through your faith. Baba yako ambaye hata hajiwezi hospitali can be healed through your faith. When let Christ just Christ aone tu imani ya wewe umembeba, aseme alipoona imani ya mtoto wake, alipoona imani ya mke wake, alipoona imani ya mume wake, akanenea mwenye kugojeka. Amen. So somebody can be healed through your faith. Yeah, hawezi wezi. Ukiongea sema ai. Waweza omba utubu dhambi zako, sema Jehovah, I know huyu hakufi. And may God use you to heal others. Your faith itumike. May God bless you. Hallelujah. In the Bible utaona watu wengi that Jesus healed. Like now there's a Acts chapter 9 verse 17. Biblia nasema hivi, Anania akaenda zake. Anania akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia kuona tena na ujazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Huyu ni nani? Ni Paulo. Si unakumbuka akianguka Dameski? Sasa ako hiyo hali, macho ioni, ni kama amegojeka. Na nani ni imani nani imeponya? Anasema, Brother Saul, the Lord has appeared to you on the Lord and has sent me that you may receive your sight. So hata hakuwa anajielewa. Anania, imani yake ndio ilifanya kazi. Paul akapona. Ya Paulo ilifanya kazi baadaye. Bwana akubariki. Naomba ukienda hospitali Kenyatta, naomba ukienda kule Aga Khan, ukienda kule wapi? St. Mary, ukienda kule Maternity Pumwani, wamama ambao wanalia huku na watoto walikuwa karibu kufa, imani yako ifanye watoto waokolewe. Alipoona imani, unaweza simama tu pale kwa nasari useme, Jehova, kwa imani watoto walio hapa ambao daktari hawana njia yao, kwa imani katika wewe nasema wafufuke na waishi na wabarikiwe. Bwana aone imani yako. Watoto wote walio nasari, wengine wako na jaundice, awaponye. I think Mungu anataka kuona imani ya mtu somewhere. He cannot operate without an object to use. Amen. Hata kwa family, si anasema anatafuta mtu kwa gap. Yeah, just to see somebody with faith ndio arehemu wengine. Kwa hivyo God can heal you through the faith of others. Amen. Now Mungu aweza ponya kwa sababu ya imani ya mtu anayekuombea. Now this is now a bit deeper. Now kuna kitu kinaitwa huduma ya mtu anayekuombea. Huduma ya mtu anayekuombea. For instance, mimi nikiangalia Matendo ya Mitume 3:6, kuna kitu mimi unistua hapo. Nataka mniambie, ule kiwete alikaa kwa Beautiful Gate aliponywaje? Si imani ya hata hakujua uponyaji ni nini. Jamaa aliyekaa kwenye Beautiful Gate wakati Yohana na Petero waliingia, mimi sioni imani yake. Hata aligojea pesa. I don't see his faith. Hata hakuwa anaelewa. Anaambiwa na Peter, silver and gold I do not have, but what I have, what I do have, I give to you. Na ukiangalia, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Rise up and walk. Ukienda aya ya 7 inasema hivi, aya ya 7, akamshika mkono wa kuume. Jamaa, wengine walikuwa akiambiwa rise up and walk, anajipa moyo, jipa moyo, imani yake. Huyo hata hajui hata uponyaji ni kushikwa mkono. Leta mkono. Ni hiyo. Na maanisha rise up and walk. Leta mkono. Hata jamaa alitukia miguu inatokea. Kai kurathi atia guku. Miguu imetokea jameni. Bwana asifiwe. Let me say something. Kuna watu ambao I don't know why God does that. Mungu atakuongoza tu imani, ombi lako la imani liwaponye. Lakini the good thing na hao watu wakiponywa wanagundua utukufu wa Mungu sana, na Mungu huwatumia kujitukuza. Kwa maana huyu jamaa aliinuliwa mkono wa kulia and was lifted up. Immediately his feet and ankle bones received strength. Hapo ndipo aligundua hiyo jina la Yesu limemponya. Bwana ainuliwe sana. You can be healed kwa sababu ya ombi la imani la mtu ambaye amebeba uponyaji wako. Wewe hata hujui.
But somebody is carrying your healing. Anasema, what I have, what do I have? Your healing. Na ukupa wewe. Na normally hawa watu is interesting because unakuta God can speak to you. Sijui kama mtaelewa. Bwana aweza ninenea anitume kwa dada kwako. Wewe hata huna shughuli. Nikwambie nimetumwa. Nikwambie Mungu ameniambia usimame, na sasa wewe ni kiwete. Mungu ameniambia usimame twende. Unapona. I believe God can use us to review his healing power to some people. Amen. Mi naamini tu Mungu akupe kitu pelekee mtu. Peter alisema I have something. Niko na miguu ya huyu. Yenyewe hajui kama anaweza pata miguu, lakini nimeibeba. Na hii ndio method. In the name of Jesus Christ, rise up and walk. Huyu jamaa hakujua rise up ni nini. Kaambia leta mkono. Hiyo ndio rise up. Miguu imetokea, kimbia. God can do that. And in the Bible utaona several, hata mitume Mungu aliwatumia hivyo sana. Let me read a verse for you in Acts chapter 9 verse 17. Aha. Utaona sasa the same scripture Mungu anaweza kutenda maajabu. Now hiyo nimeisomea last time, don't worry. Imesema faith. Mungu anaweza ponya because of the faith of the sick. Mwenye mgonjwa imani yake tu imponye. Mungu aweza ponya kwa sababu ya faith of others. Ukute wengine ndio Mungu ametumia tu ukapona. Uligundua uponyaji Mungu ametumia wengine na ukajipata umepona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aweza kuponya kupitia kwa imani ya mwenye anakuombea. Yeye wewe hata hujui how to be healed, lakini mtu ametumwa tu na baraka, ametumwa na hiyo nguvu aifunue kwako. You are so desperate. Na hii inatumika sana kwa evangelism. Unakuta na hubiri crusade. Anyway, may the Lord bless you. Bwana wabariki. Kuna njia ingine Yesu aliponya naye inaitwa the power of the Lord being present. Nguvu ya Mungu inakuwa tu area fulani. Ukisoma katika kitabu cha Luka 5, Luka 5 aya 17 inasema, ikawa siku zile moja wapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo na uweza wa Bwana ulikuwapo upate kuponya. Hallelujah! I don't kama mtaelewa hii. Kuna wakati katika mikutano, hallelujah, nisalimieni to the Lord bless you. We say the power of God was there to heal. Hallelujah! Unapata wapendwa tu kwa mkutano. Sasa sio mimi na si mimi sasa, si mambo ya kuwekea mikono. You just sense kuna nguvu ya kuponya imeshukia mkutano. Ambia what the power of God is allowed to heal. Hallelujah. Wakati Mungu anaona tu aachilie nguvu yake ishughulikia watu. Ishughulikia watu. Kanisa la Dandora lilianza hivyo. Wakati niliita vijana kina Mwaniki Kimotho, tukafunga siku 7. Na walikuwa wengi kuliko sisi hapa. Mimi sikuwa najua ametoka wapi. I really didn't. You know, watu, sasa wakati huo bwana kupata magari kwa parking Dandora phase 3. Mimi hata nishangaa kuona manager wa Kenya Airways. Mikutano yetu wakati huo Pastor Ganga, guy.
Nasi tuliomba non-stop. Tulipoenda nikaambia, wewe simama pale, wewe simama pale, wewe simama pale, simama pale. Tulipoanza kuongea hatukuweza kuwekelea mtu mkono. The power of God was there to heal. Mimi niligusa tu mtu mmoja, huyu alikuwa manager, na kidole hivi, nguvu ikamuingia, akaangukia mke wake, ikaingia mke, mke akaangukia huyu mwingine. Hatukujua miracles za uponyaji zilifanyika za ajabu. Watu wakajazwa Holy Spirit karibu wote, na wenye dhambi walikuwa wanafanyiwa three miracles pamoja. Anaokoka, anajazwa na anapona pamoja. Wakatoa sadaka nyingi. Ndugu mmoja tukamwambia katuwekee kakura. Hakuwa ameweka pesa mbeleni, nikasema msimfukuze, mpatieni kazi ingine si hiyo. No, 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 no. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kuna wakati kama tutatoa ibada ya worship mzuri. Ibada nini? Unakuta the power of God inashukia mkutano and just people get healed all over. And the power of the Lord was present to heal. Nataka mjiandae kwa hiyo wapendwa. I like it. I like it. I like it, friends. Hallelujah. Unakuta jamaa ametokea kule nyuma. Sasa mimi mlipokuwa tukiabudu niliona nuru nikaponywa. Na wewe? Mimi nisikia tu joto kwa mguu wa kulia, kansa ikaisha. Na wewe? Nisikia nimeguzwa kifua na mtu nani sijui nikapona. Unasema the power of God was there to heal. And God can heal by the presence of his power. Pigia huyu Yesu makofi na waajabu. Hallelujah. May the Lord bless you. Hallelujah. Kuna uponyaji through transfer of authority. That one now is bit deeper. Kuna wakati naweza kuwa Mungu ananitumia and I transfer the authority. Kwambia Eunice, I authorize you. Enda uwekelee ule mikono afufuke. Wewe si imani yako is transfer of authority. Hiyo hamjaijua. Mnaijua hiyo? Hiyo Baba Dennis tuwazaenda pale nikwambia Baba Dennis habari yako hata hujaomba. Hata hujafunga. Kwambia brother, kazi ni nyingi hii. Tathioriuki uria. Nikwambia wewe usina shika, enda na mamlaka nimekupa, fufua yeye. Ukienda nafufuka tu. Transfer of authority. One time tulikuwa tunaombea watu hapa. Kulikuwa na youth wengi, sikaombea wote. John, Pastor John alikuwa hapa, alikuwa youth leader. Kaambia wewe brother kuja hapa. Fanya hivi. Hawa watu ni 100 sitamaliza. Nimekupa mamlaka. Hata kama hujatumiwa leo, wekelea hao mikono wajazwe. Sasa John hakuwa naamini. You know what he did? Ni kutest. Nikaona mnyamaza. Akaoja moja moja tu haraka. Akajazwa. Wa pili akajazwa. Sasa akafurahi. Akacheka. Sasa Ngai andopera haraka. Akamwambia endelea. Now, he transfer Jesus kuna wakati akifanya hivyo. Hasa like now ukiangalia in your Bible utaona katika Luke chapter 9 Jesus transferring authority. Anasema hivi, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. How? It's a transfer. Yesu ameachwa labda anakula avocado. Yeah. Nikuwa madam. Sema sasa kazi ni nyingi, udeli ali. Kitabu akule lunch asema kujeni. Edeni na mamlaka yangu. Ponyeni kila ugonjwa, kemea kila pepo. Transfer. Mkimaliza moja mniambie mmeonaje.
Jesus is Lord. Hallelujah. This one works in the church. It works. There is a way we can transfer authority. Na uende Kenyatta uponye mtu na uje na report hapa. It's possible. In Jesus. Kuna uponyaji through gift of healing. Hii ni gift. Umejazwa Roho Mtakatifu, ukanena kwa lugha, ukaomba sana. Hukupewa unabii wewe, hukupewa word of knowledge, lakini Mungu anakutumia kwa njia ya gift. Hii ni kitu cha hali ya juu, na hii sasa haifanyi kazi kwa njia ya kawaida. It this way. For instance, niko na gift ya healing na Roho Mtakatifu atakuponya. Roho wa Bwana aweza amusha hiyo gift na nianze kuponya, na nikimaliza nimemaliza. Hiyo si kitu inatumika throughout. Is as the Holy Spirit wills. Hiyo si kitu gift, unaponya as the Holy Spirit wills. Sometimes unaenda pahali na Mungu sasa hakutumika uponyaji this time. Ukute tuko kwa ibada na kuna watu hapa wana imani ya kuponywa. Sometime kuna watu wagonjwa. Gift can do two things. Gift yaweza pata mtu ana imani ya kuponya, iinuke imponye. Na gift ya Holy Spirit ya healing yaweza kuwa Mungu mwenyewe akataka kuponya watu. Hiyo gift iite wagonjwa wote na iwaponye. Unasikia tu unaambia watu kujeni, na gift is interesting. Gift sometime unakuta si imani ya ule mtu kwanza, sana sana ni power inakutoka, inaponya, inakutoka, inakutoka. Unakuta ndani yako kuweka mtu mikono, power inatoka. Na ni wakati, na ni Roho Mtakatifu anakutumia kama apendavyo. Hiyo sasa ni gift. It's not a prayer of faith, it's gift. Na ni kitu mtu husikia kabisa, unasikia sasa leo Mungu ataponya watu 20. Leo Mungu ataponya. Na Mungu anas, na sasa si na sana sana hata sio bila imani. Unakuta tu wagonjwa walio hiyo area waje, wakija wanapona wote. Kwa maana Roho Mtakatifu apenda kuponya na kutukuza Kristo na hiyo gift wakati huo. Hallelujah. Now Bwana awabariki na wadumishe. Mumeelewa sasa hizo njia? Kuna njia tunaita what we call njia ya kuombewa na spiritual authority. Now sometime hiyo jina inatumika elder. Jina elder katika James chapter 5 verse 14 haimaanishi tu mtu akuombee kwa maana ni mzee wa kanisa. Inasema mtu aliye na mamlaka, a spiritual authority is like a presbyter, sio title, is spiritual authority. Jina elder katika James chapter 5 verse 14, anyone is sick, call elders of the church, let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Hawaji kwa sababu tu ni elders. It's not actually status. Ni mtu aliye na position ya mamlaka ya kiroho. Are you understanding? Amen. Haya, aje aweza kuwa pastor, bishop, sana hao wachungaji, aje akupake mafuta, akuombee kwa jina la Yesu, dhambi zako zisamehewe na upone katika jina la Yesu. Bwana abariki nyinyi nyote kwa kusikiza neno. Amen. Can I take 5 minutes niwaambie hivi reasons for sicknesses. Now, kuna wakati magonjwa hupata wale wameokoka. Amen. Kama njia ya kushinda ule mwovu, overcoming the evil one. Overcoming the evil one. Unaona katika kitabu cha 1 John chapter 2 verse 13. Bible inatumia hilo jina 1 John chapter 2 verse 13 inasema hivi, I write to you fathers because you have known him who is from the beginning. I write to you young Because you have overcome the wicked one. Sometimes magonjwa huja kama vita na twatakiwa kumshinda ule muovu in that direction. We become overcomers, overcoming the wicked one, overcoming the wicked one. Hallelujah! The wicked one amekuja kwa magonjwa. He be overcome by you. You become an overcomer by God's grace. Hiyo meshika. Ya pili ni kwamba kuna magonjwa huja sometime kama a trial of faith. A trial of faith. Kwa mfano, waraka wa kwanza wa Petero aya ya 7. No, waraka wa pili wa kwanza aya ya 7. Aha, utaona mambo ya trial of faith in book of Peter. And then tutaona jambo lingine hapa sasa. Now, reason for it is to review God's work. Mnakumbuka katika John chapter 9 ule kipofu hivyo Yesu asema ako hivi ndio kazi za Mungu zijulikane kupitia kwake. To review the works of God. Now, kuna wakati, na hii is rare, but wale watumishi about they are sensitive to God. Mtu hujua. Kuna wakati Mungu angetaka kama wewe Mungu kutumia sana, au Mungu amekubariki sana, au umekuwa na amani sana na uko na kiburi. Na hata ukiambiwa tulia husikii. Ukiambiwa nyamaza husikii. Kuna kakiburi. Kuna wakati fulani utawekwa kakitu. Inaitwa to be delivered from pride. Mtu wa kiroho hujua na hii ugonjwa ni sauti ya kuniambia niache kiburi na kiberebere. Haya, na ukiacha ugonjwa urudi tena. Paulo aliongea hiyo kuhusu nini? 2 Corinthians 12 verse 7. Thorn in the flesh. Alisemaje? Ni mjumbe aliyeachiliwa kwa mwili wake ili amtweze. You can read that in details. Mambo ya Paulo, thorn in the flesh. Na jambo lingine ambao it could be cause, na hiyo tulisoma in the first service, is the sin of parents, grandparents and ancestors. Exodus 20 verse 4 and 5. Exodus 20 verse 4 and 5. Bwana ni Mungu wa wivu. Verse 5 nasemaje? Nasema visiting the iniquity of the fathers upon children to the third and fourth generation of those who hate him. Sasa hii sasa inahitaji, Bwana asifiwe, repenting the sins of your parents, repenting the sins of your ancestors, repenting the sins of your grandfather. Alikuwa mlevi, alirepu watu, alizaa watoto akitupa, aliasi Mungu. Unakuta kuna mambo imefuata kizazi cha tatu na cha nne. Wewe ukiona hivyo in your family na udisan, tubu dhambi za wazazi wako na udai madhabahu mapya. Madhabahu nani? Mapya ya your family. In Jesus name. Hallelujah. Kuna wakati mtu anapata mgonjwa through physical neglect and carelessness. Kukula madodo kwa kiosk, supu ambao imebaki jana unawekewa. Physical neglect. Unakuta ugali iko hapa chini, unachukua na pia mtoto kanaendesha. Hiyo sasa si, hiyo ni physical neglect. Au namna gani wapendwa? Umeenda Busia na Kisumu kumejaa mosquito, huweki net, umekuwa feasting ya mosquito. Neglect. Au namna gani? Hiyo ni magonjwa ya pepo au ni wewe ulijipeana kwa mosquito? Yeah? Bible inasema hivi, Katika 1 Corinthians 6 verse 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalo la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa dhamana. Sasa basi mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Oga mzuri na sabuni siiko. Oga, chemsha nyama vizuri. Vijana, panaweka nyama tu. Mbwa ikikula hivyo ina shida. Kila ukikula. Umetoka fasting, kama ndugu mwingine tulitoka fasting na kula nyama kilo. Tukienda jameni, anatoa vitu kama gasi ya kupika kwa mdomo. Haya, uge hivi, anatoa gasi pande zote. Paka huwezi kaa karibu na yeye. Mnaomba jameni. Haya, akakufa. Food poisoning was very high. Ilibidi gari simame, twende hospitali apewe treatment ya food poisoning. Na saa hiyo iko hivyo, angalia nakula mayai, nyama choma na tumbo ni mbaya. Habari yenu. Bible nasema huo mwili wako ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Tunza na utukuze Mungu na huo mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, haleluya. Bwana kubariki na fridge jamani, utapewa. Weka nyama hapo, chakula msi, chakula na katu. Panya napitia hapo. Naona pale pengine open, chakula imebaki, mbwa inapitia hapo na raba maji. Na maji ya kukunywa. Inaitwa nini? Physical neglect and carelessness. Kuna wakati magonjwa inakuja kwa sababu ya our own sin. Si tuliona hiyo? Ule yes. Wakati Yesu aliambia jamaa, wewe usitende dhambi tena, ugonjwa kama huo na ugonjwa mbaya zaidi ya huo usije ukakupata. There are times you need to solve an issue of sin. Na kuna wakati ambapo ugonjwa ni affliction, ni mateso ambao imetokea katika mazingira inayokuletea pain and distress. Pain and distress. Hallelujah. Pain and distress. Kuna wakati juu ni David, and there's a verse I read one time, I saw it somewhere. Katika Psalms 119, now I'm finishing, verse 69, Psalms 119, 119. Fungua hapo Psalms 119. Ah, la, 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 la. Hii Psalm ni kubwa. 119, I think verse 11. Let's see. Verse 11. Is it 119? Verse 69, verse 69, 69, sorry. Verse 69 inasema nini? Asema the proud have, sioni mzuri hapa. The proud have forged a lie against me, but I will keep your precept with my whole heart. The heart, whatever. Ukienda mbele utaona mwenye kukiri hapa anakiri, the proud have forged. Now anakiri vile Mungu alimkomboa kutoka kwa distress na ka whatever. And then because of time, haya, kuna wakati mtu anagojeka because of willful ignorance of God's word. Mnajua traffic rule? Yo? Nilienda hapa Enterprise, kuna hapo kuna hardware. Mimi nikatoka nikaona kajia ya kupita. Kuna jam. Nikapita barabara nyingine. Polisi aliningojea hapa. Ambia Muhunjia. Hey. Hey, nimekupata. Pale mtu huenda mpaka pale Olympia unazunguka. Wewe unakatia hapa. Hey. Akasema hata ni vizuri nimeokoka, hata bibi tumepatana. Sasa wewe ndiye bishop, mimi ni mshirika. Nihubirie sasa. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia sikiza.
Wewe unajua traffic rule. There is no way unaweza toka barabara ile uje hii direct. Lakini it's very tricky. Kwa sababu mimi niona wengine wakipita maroli ya company nikafuata. Mimi sijui mimi kwa nini nilishikwa. Labda wameongea. Kuna wakati mtu huingia kwa shida ya maisha kwa sababu kuna traffic rule ya neno la Mungu ulikosana naye. Unajipata sasa kuna sheria inasema wewe ni pastor, wewe ni kiongozi, wewe ni kush, wewe ni intercessor, wewe ni mama, sheria ya Bwana inasema pitia hapa. Na unapitia hivi. Hiyo njia umepitia utakuta umekosana na traffic rule na kuna mambo itakupiga kwa maana uko nje ya sheria ya barabara ya Bwana. Na ni vizuri sana wapendwa kuwa very careful ili Bwana aturehemu. Did you know that? Ili Jehova afanye nini? Aturehemu. It's very important. Nawaambia hivyo najua sasa. Now let me read this verse very quickly. One who turns away his ear from hearing the law, even his prayer is an abomination. That is Proverbs 28 verse 9. He who turns his ear from hearing the law. Already, sikiza, already unajua Jehova anaongea. Sitaki kusikia. Inasema hata maombi yako ni chukisho mbele za Jehova. Itakuletea shida. Ya mwisho sasa, hiyo sasa ni ya mwisho. Mkubali hiyo ya mwisho. Ni kukula meza ya Bwana kwa njia ambayo haistahili. Kushiriki Holy Communion kwa njia ambayo haistahili. Unapata kwamba maybe let me read a verse in 1 Corinthians chapter 11. Utapata kanisa la Korintho walikula meza ya Bwana kwa njia ambao haistahili, na ikawa kwamba inawaletea shida. Sikiza verse 28, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kubabanua ule mwili wa Kristo. Kwa sababu hiyo, sikiza, halo, Bwana asifiwe. Sasa sikia problem iliyokuwa Korintho kwa kula meza ya Bwana vibaya. Haya, verse 30 nasemaje? Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, weak. Number 2, dhaifu, sick. And number na wengine kadhaa wa kadha wamelala. Hii si kulala we, si kulala jioni amka asubuhi ni kukufa. Walichezea meza ya Bwana wako na 3 problems. 1, hawajiwezi. Hiyo sasa they are weak. Number 2, ni wagonjwa. Number 3, kadhaa wamelala. Kushiriki meza ya Bwana kwa mchezo bila kujihoji, kujitakasa na kuheshimu mwili wa Kristo. Hata hiyo huletea watu magonjwa. Si ilitokea? Ndio Paulo aulizwe. Iko jamaa aliona vile kunaenda. Paulo hakuweko. Akasema familia fulani, akasema, Paulo, tuko na swali. Kuna mtu aliona kila baada ya meza ya Bwana kuna watu walikuwa wanakufa. Wengine hawaamuki. Barua ikaandikwa, Paulo, tatoiguithie. Akasema mnaposhiriki meza ya Bwana huko, si ya Bwana ni yenu. Kwa maana walikuwa wanachafua, wengine ni walevi, wengine ni wachafu, washerati. Paulo akasema ndio kwenu, wengine ni wagonjwa, wengine hawawezi, na wengine wamekufa, wamelala. Na hizo ni njia ambazo sometime watakiwa kujua hadhari usije ukaingia kwa nini? Kwa magonjwa. Na waombea afya na maisha marefu. Let's start for prayer. Hallelujah.